Hii ni 88.7 Gold FM ambayo yenyewe inakutangazia kutokea manispaa ya Kahama, mkoa wa Shinyanga. Na muda sio mrefu tulikufahamisha kwamba tutakuwa na ugeni, na sio ugeni wa kawaida, ugeni mzito kweli kweli, na tukadokeza kwamba tutakuwa na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, Nape Moses Nnauye, mmoja kati ya viongozi ambao mimi huwa kidogo huwa natamani ingekuwaje nabadilishwa basi na mimi ningekuwa Nape wa pili, kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa viongozi ambao huwezi ukamtabiri.
Ndio. Nnauye. Yeah.
Kwa vijana yupo anajichanganya, utamwona anapiga drums wakati mwingine utamwona kwenye matukio ya
Kote yupo. Ndio. Mimi sikutamani kuwa kama yeye, ila natamani aendelee kuishi zaidi, abaki kwenye eneo ambalo yes, na abaki kwenye eneo ambalo rais amemwamini amempatia, kwa sababu ni eneo ambalo limeleta tabasamu kwa watu wengi, limeleta tabasamu kwa waandishi wa habari, limeleta tabasamu katika tasnia hii habari.
ila azalisha kina Nape wengine. Wow. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana. Nimefurahi kupata fursa. Hongereni kwa kutimiza mwaka mmoja, hongereni kwa kazi nzuri. Kama wizara na serikali tunafurahishwa sana na kazi ya Gold FM.
Mara ya ngapi kufika Kahama hii?
Mara nyingi sana nimefika Kahama miaka mingi. Alafu jambo moja zuri na Kahama, mamangu mzazi alizaliwa Kahama.
Wow.
Wow.
Kwa hiyo mimi Kahama nyumbani kabisa.
Nzuri. Nyumbani mzawa huyu.
Karibu nyumbani.
Asante sana.
Karibu Gold FM.
Asante sana.
Waziri Nape, kwa muda mfupi ambao umeingia, umeteuliwa na rais, umeaminiwa kwenye nafasi hii. Cheko limekuwa kubwa sana kwa wanahabari, lakini pia kwa eneo ambalo unalihudumia. Ili sisi binafsi tukupe kongole sana.
Asante sana.
Upo msemo ambao unasema unaupiga mwingi.
Nashukuru, asante.
Sana.
Kwanza ulipoisikia taarifa kwamba Nape na kuamini kwenye upande wa habari, mawasiliano na teknolojia, kwako uliipokeaje?
Itakumbukwa kwamba ni mara ya pili sasa. Mara ya kwanza nilikuwa waziri wa habari mwaka 2015. Nikakaa kwa kama mwaka mmoja na kitu hivi nikaondoka. Nikarudi tena. Kwa hiyo kwangu ilikuwa furaha. Furaha kwa sababu wakati ule nilipoondoka kulikuwa na mambo ambayo nilikuwa na ndoto nayo, kwa sababu mimi ni mwanahabari. Digrii yangu ya kwanza ni ya uandishi wa habari.
Wow.
Kwa hiyo naijua sekta ya habari, alafu nikaendelea na digrii zingine za utawala, uchaguzi na mambo mengine, lakini ya kwanza ilikuwa ni ya uandishi wa habari. Kwa hiyo niliporudishwa, nimerudishwa nyumbani. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa faraja, na ilikuwa faraja kwa sababu kulikuwa na baadhi ya mambo, kwanza ukiacha yale ambayo nilikuwa nayo na yaota kwamba ningekaa kipindi cha miaka 5 ningeyafanya, na nilitaka niifikishe mahali sekta ya habari kama habari wakati ule iwe mahali kwingine kabisa. Na wakati ule mnakumbuka nilikuwa hata michezo na kwingine. Kwa hiyo niliporudishwa nifurahi kwamba kuna baadhi ya ndoto zangu nitaendelea nazo.
Ndio.
Lakini ya pili, yako mambo katika ule mwaka mmoja miwili tuliyakosea hivi hapa na pale. Kwa hiyo nipewa fursa ya kwenda kurekebisha. Kwa hiyo nikafurahi.
Ndio.
Na duniani ukipata fursa ya kurekebisha shukuru sana, kwa sababu inaweza isitokee. Kwa hiyo nikafurahi kwamba nimepata nafasi ya kwenda yale ambayo nadhani hayakuwa yamenyoka vizuri nikayanyooshe mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo nilifurahi na kama navyosema nimerudi nyumbani, na toka nimerudi nafarijika kwamba tunafanya kazi vizuri na wanahabari wanafurahi. Sekta zingine nazoziongoza za mawasiliano kuna changamoto za hapa na pale, lakini watu wana furaha na tunapiga hatua.
Ndio.
Nafurahi kwamba kila siku tunaacha alama. Ni siku mbili tu zimepita tumezindua huduma ya 5G ambayo ni kama uchawi hivi, yani ni maajabu mwenyewe unaingia unashangaa. Lakini utaona hata kwenye teknolojia ya habari, kwa maana kwenye mitandao, kwenye online platforms na kwenyewe ndipo ingia, tukaingia na kicheko, tukafungua wale walikuwa wamefungiwa. Kuna uhuru wa kutosha leo.
Ndio.
Wengine wanapitiliza, wanasema maneno ya hovyo mtandaoni, lakini walau tumeacha uhuru fulani ambao bila shaka watu waliutamani. Kwa hiyo ni furaha na nimshukuru Rais Samia kwa sababu ni yeye ndio anayetuongoza.
Ndio.
Yeye ndio anasema achieni, wekeni uhuru, waruhusuni watu waseme, waruhusuni watu wafanye mambo yao, waruhusuni watu wawe na furaha. Kwa hiyo ndio maana ukikumbuka wakati wa hotuba yangu ya bajeti bungeni nilisema katika muda mfupi wa Rais Samia amerudisha matumaini pale ambapo matumaini yalianza kupata tabu, amerudisha furaha pale ambapo furaha ilianza kupotea. Kwa hiyo Kila mtu kwenye sekta yake, na mimi najivunia sekta zangu na I am happy na watu wangu. Nashukuru sana.
Safi. Umezungumza mambo mengi sana hapa. Eneo unasema umerejesha tabasamu kwa wanahabari, sekta ya habari, na umesema uhuru upo sasa hivi, lakini mara kadhaa umenukuliwa ukisema kwamba sheria zipo ikiwemo hii marekebisho ya sheria ya habari ya mwaka 2016, lakini unasema zipi hizi sheria, ila kuna huruma ambayo inafanyika. Pengine inaleta tafsiri gani unaposema hivyo?
Okay, kwenye kuongoza kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuwa na sheria, mifumo ya kisheria kwa maana ya framework. Hilo ni jambo la kwanza na ni jambo kubwa la msingi sana. Jambo la pili, kuna utashi wa kisiasa wa namna ya kuisimamia sheria, kwa sababu ziko sheria zimetungwa hazisimamiwi. Ziko sheria zimetungwa zinapitilizwa, yani mtu anajua anatakiwa niishie hapa lakini hafuati. Kwa hiyo haya mambo mawili makubwa ni ya msingi sana kwenye kuongoza. Unaweza kuwa na sheria kama hauna utashi then haisaidii. Unaweza kuwa na utashi kama hauna sheria then haisaidii. Sasa moja ya jambo ambalo nilisema kwamba nimefurahi kwamba nimerudi kuja kulirekebisha ni pamoja na sheria ya habari, kwa sababu sheria ile nilisimamia mimi wakati inatungwa.
Ndio.
Na wakati inatungwa kulikuwa na ukakasi fulani wa hapa na pale, na mimi nilikuwa najua wanahabari walikuwa wanaleta ukakasi kwamba kuna mambo hayako sawa.
Ndio.
Tukasema lakini hebu twendeni tujaribu. Tumejaribu kuitekeleza kwa kipindi cha miaka 4-5. Tumeona madhara yake. Na mimi nilipokaa hivi nikawa naiangalia nasema kuna shida pale na pale na pale na pale. Kwa hiyo sasa nimerudi, tuko kwenye mchakato, hatua za mwisho kabisa za kurekebisha. Lakini haijarekebishwa. Huu kweli nilitaka watu wasiusahau kwamba tunarekebisha ndio, lakini sio kwamba haipo, ipo. Na mimi naweza kubanwa bungeni kwa mfano, kuambiwa wewe waziri, kwa nini umeapa kusimamia sheria na husimamii sheria?
Ndio.
Sasa nikawa nasema siku ile, nikasema Arusha mbele ya rais, nikasema jamani, msinitie majaribuni kwa sababu sheria ipo, msije mkataka tuitumie kwa sababu ina matatizo yake. Sasa tunachofanya ni nini? Tunachofanya ni kusema kwa kuwa inalalamikiwa na bado tunaweza tukaenda bila kuikaza, basi tufumbe jicho moja, tuende mpaka tutakapoirekebisha. Lakini wakati huo hakuna vacuum. Huo ndio ukweli, na hiyo ndio tafsiri yake kwamba ikifika mahali mtu anataka kupitiliza sasa, anadhani kama vile anaweza kuutumia uhuru wake mpaka ukaenda ukaathiri uhuru wa watu wengine. Tukitaka kushughulikia tutasema basi ivuteni ile sheria inayolalamikiwa kwa sababu ipo, imepitishwa na ilifuata michakato yote na maana yake ni halali. Tukiiweka mezani ina matokeo tofauti sana. Kwa hiyo katika kipindi hichi kama sisi tunafumba jicho moja, basi na mwingine afumbe jicho moja, aachie moja ili tusigongane barabarani.
Sawa. Katika eneo hilo la kisheria mheshimiwa, umekuwa na matamanio makubwa sana kuona kwamba wanahabari wanafanya kazi kubwa, wanaihabarisha jamii, lakini umekuwa na matamanio ya kuona wanahabari wakifanya habari za kiuchunguzi zaidi ambazo zitaibua mambo mengi ambayo yanaweza kawekwa sawa ili tuendelee kusonga mbele zaidi.
Ndio.
Lakini hizi sheria zimekuwa zikilalamikiwa kwamba zimekuwa kandamizi, zinawaumiza wanahabari, wanashindwa kufanya habari za kiuchunguzi. Kukosekana kwa habari za uchunguzi katika tasnia ya habari ni kwa kiasi gani inakuumiza wewe kama mwanahabari mwenzetu katika eneo hilo?
Kwanza mimi ninaamini kwamba tasnia ya habari inaweza kuwa na mchango mkubwa kuliko huu inaotoa.
Ndio.
Na hapa nitoe mifano rahisi sana. Leo tasnia ya habari inaweza kwenda kuchunguza dhuluma kwa jamii mahali, na ikaja na ripoti nzuri ambayo ikasaidia kwenda kuisaidia jamii ambayo ilikuwa inadhulumiwa. Na mifano ipo mingi sana. Unajua skendo kubwa mnazozisikia nchi hii, EPA, Richmond, sijui zile skendo zote zilianzia kwenye media. Ni wanahabari walinusanusa hivi, wakaanza taratibu taratibu, wanakemewa, wanakwenda kwa sababu wanazo facts. Wakaenda nazo mpaka ikafika mahali hatua zikachukuliwa. Kwa mimi naamini kwamba tasnia ya habari inaweza kuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii yetu, kwa maendeleo ya nchi yetu, kwenye kuifanya Kahama yetu, Shinyanga yetu, Tanzania yetu, Afrika yetu iwe nzuri zaidi. Lakini huu mchango unatwezwa, unabinywa Na kutokuwa na uwezo wa habari za kiuchunguzi. Sasa hili ya habari za kiuchunguzi msingi wake sio sheria peke yake. Sheria inaweza kuwa inachangia kidogo sana, lakini nimekuwa nasisitiza kwamba ili tuwe na habari za kiuchunguzi, moja, lazima pawepo na uwekezaji, kwamba tuwe na vyombo vya habari viwepo.
Ndio.
Lakini ya pili, wanahabari wawezeshwe kwenda kuchunguza, kwa sababu unajua huendi kuchunguza, unatembea tu hivi, wakati mwingine inalazimika kwenda kutumia rasilimali kupata baadhi ya taarifa. Lakini ili mwandishi wa habari akachunguze fairly, lazima awe analipwa vizuri huku anakotoka.
Ndio.
Kwa sababu kama unaenda na njaa, ukienda hata ukaujua ukweli, ni rahisi kutumia ukweli kushughulikia njaa yako. Sasa wakati mwingine vizuri, ndio maana hapa nasema kuna sheria ambayo pengine itasaidia kuzungumzia masilahi ya waandishi wa habari. Wakiwa na masilahi mazuri, watakuwa proud kwenda kututafutia hizo habari. Inawezekana kwenye manispaa yenu, kwenye halmashauri yenu, kwenye kijiji, kwenye jamii fulani, kuna jambo linaendelea ambalo si sawa sawa. Tukipata wanahabari wakawa wamelipwa vizuri, wamewezeshwa kwenda kuipata ile habari, ile habari inaweza kuja kusaidia kurekebisha lile jambo ambalo pengine linasumbua. Sasa kiu yangu ni hiyo kwamba tasnia ya habari iongeze uwezo wa mchango wake kwenye maendeleo ya nchi yetu, na namna bora ni kuongezeka kwa habari za kiuchunguzi. Muwe na uwezo nyinyi, mnaweza kwenda mkafanya interview mahali, mkija kuirusha hapa, nchi nzima ikasimama kusikiliza. Tunatamani tufike huko.
Ndio. Kwenye hili umetolea mfano mzuri sana kwamba unakuta kuna issue ambayo ni inahitaji pia ni kwa maslahi mapana ya jamii, lakini kwa sababu ya njaa ambazo zinatengenezwa pengine kutokana na taasisi yenyewe, inalazimu mtu ashughulike kwanza na njaa zake badala ya kuisaidia jamii. Kuna matatizo mengi sana kwenye taasisi ama kwenye sekta ya habari. Waajiri pengine wakati mwingine wanajua ni wajibu wao kuwashughulikia wafanyakazi wao kwenye maslahi, lakini unakuta mwingine anaweza akachukua hata miezi mingapi hajalipa. Taasisi zipo. Waziri, hapa unashughulika vipi na ili wafanyakazi wapate kile ambacho kinatakiwa?
Kwenye sheria ile ambayo tunaipendekeza, tunaoifanyia marekebisho, kulikuwa na baadhi ya hatua tulizochukua ambazo tulidhani zingesaidia, lakini hata mimi nilipoziangalia zinahitaji mapitio. Moja, tulisema wanahabari lazima wawe na kiwango fulani cha elimu.
Ndio.
Kwa sababu changamoto tulionayo, soko la ajira tulilonalo linalipa elimu yako, halilipi ujuzi, linalipa elimu yako. Ndio maana ukienda unaulizwa vyeti hata kabla hawajajua una ujuzi mwingine gani wa ziada. Wanakuuliza wewe una cheti gani? Diploma. Ukisema tu diploma wanakurenki mshahara fulani. Degree wanakurenki mshahara fulani. Masters wanakurenki. Doctor wanasema oh, huyu kidogo anatakiwa kuwa na. Kwa hiyo sisi tukasema kwanza tuweke viwango vya elimu. Sasa hili lina changamoto ya hapa na pale, linapigiwa makelele na mimi nimeasikia. Kwa mfano, wako watu wazima. Leo usitake mwandishi wa habari ambaye amefikisha miaka 50 umrudishe darasani, haiwezekani. Na kimsingi sheria inapotungwa hairudi nyuma, inaanzia pale ilipotungwa, kuanzia pale kwenda mbele. Tukifanikiwa kulirekebisha hili, maana yake tutakuwa na uwezo wa kuwabana kisheria waajiri wa wanahabari wawe na kiwango na kiwango cha chini cha mshahara. Tuseme ukimwajiri lazima uanzie hapa. Halafu ile ya ushindani sasa wa talents ulizonazo iendelee huko juu. Lakini at least tuwe na wanahabari ambao wanaweza kumudu maisha yao na iwe kwa mjibu wa sheria. Ukishaweka kwa mjibu wa sheria sasa unaweza kuja kubana kusema kwa nini hujamlipa kwa mwezi? Kwa nini umepitisha miezi miwili hujamlipa? Sheria iwepo. Sasa hivi inakuwa tabu. Hata sheria yenyewe ya mikataba, wako wanahabari wanakuja wengi wanalalamika. Ukimwambia una mkataba anasema hapana, nilikuwa tu day worker. Kwa hiyo anakuja ili mradi awe na address tu kwamba anakuja hapa anachukua maiki, anaitumia ile maiki kwenda mtaani kupata chochote. Kwa hiyo hili Kidogo lina changamoto. Kwa hiyo tutaliaddress kwenye sheria. Lakini sio hilo tu, tunataka kwenye hii sheria tuaddress bima ya mwanahabari.
Ndio.
Tunao wanahabari wanakwenda, kwa mfano hiyo ya habari za uchunguzi, ina riski. Unaweza kwenda huko ukarudi huna mguu, ukarudi una ulemavu, ukarudi una changamoto fulani. Tunataka iwepo bima ili unapokwenda uwe na ujasiri kwamba naweza kwenda na bado nitakuwa covered na bima. Kwa hiyo hii sheria itatatua baadhi ya haya.
Naam.
Lakini pengine labda niseme pia hichi kinachosemwa kicheko kwenye vyombo vya habari, moja ya sababu ni nini?
Kauli naam. Ndio. Naam.
Nimeingia kama waziri, nilikuta uchumi wa vyombo vya habari ulikuwa hali ngumu kidogo.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kwa muda fulani serikali iliacha kutumia kuspendi kwenye vyombo vya habari, matangazo nini nini, ilikuwa shida. Wengine wanatumiwa lakini walikuwa hawalipwi. Kwa hiyo tulipoingia, moja ya kazi Rais Samia aliyofanya ambayo ndio imerudisha unafuu ni kuagiza madai yote ya vyombo vya habari yaanze kulipwa. Kwa hiyo tumeanza kulipa na tunasukumana tulipe.
Ndio.
Lakini pia tunasukumana serikali ilete matangazo na shughuli za kufanya uchumi wa vyombo vya habari uchangamke. Ukishauchangamsha, then mwenye vyombo atachangamsha mishahara ya wafanyakazi.
Hakika. Tuna mengi sana ya kuzungumza katika sekta yetu ama katika eneo la habari, lakini naona muda si rafiki sana. Tujaribu kugusia kwenye masuala mengine pia mheshimiwa.
Ndio.
Kuna wakati kupitia mitandao ya kijamii watu mbalimbali wakawa wanazungumza wakati wa kuhamasisha swala la anwani za makazi, ulionekana unatumia mpaka helikopta.
Ndio.
Watu wakalalamika bwana, wengine wanasema hivi kwenye mitandao kwamba mheshimiwa anatumia gharama kubwa na vitu kama hivyo. Hebu tupe matokeo katika eneo hili la anwani za makazi. Matokeo yake yalikuwaje baada ya kutumia nguvu kubwa pia kuhamasisha helikopta na mambo kama hayo?
Matokeo ni rahisi kuyapima. Kila mtu kwenye eneo lake apite mtaani aangalie, vibao viko kila kona. Kila kona.
Naam.
Changamoto ambayo tunayo Tanzania, mtu mmoja anaweza kuanzisha, unaweza wewe ukapita mtaani pale, akatokea mtu hakujui, hamjagusana, hamjakutana popote, akasema bwana fulani mwizi, mwizi, mwizi.
Ndio.
Watu wote wanakuja na mawe na madumu ya petroli na matairi, wanaweza kuchoma moto.
Naam.
Halafu baadaye wanaulizana, hivi wewe umemchoma moto unajua ameiba nini? Sasa mimi sijui, lakini nimesikia mtu anasema mwizi. Sasa huu ugonjwa mbaya kidogo. Niliwauliza wakati ule, watu walikuwa wanasema gharama kubwa. Nikamwambia gharama kubwa kulinganisha na nini? Yaani hiyo mnaposema kubwa, kubwa kulinganisha na nini? Nimeenda nje ya bajeti? Hapana. Nimetumia hela ambayo haikuwa imepangwa? Hapana. Nimetumia vibaya? Hapana. Mimi nikipiga hesabu, ilikuwa ni gharama kubwa kuongozana na magari msururu na wafanyakazi tuwalipe posho. Kwa mfano, siku moja nimeweza kutembelea mikoa minne kwa siku moja.
Ndio.
Ningeenda na wafanyakazi, maana yake kila siku ningetembelea labda mkoa mmoja. Kwa siku moja ambayo nimetembelea mikoa minne, ningechukua siku nne. Kila siku ningelipa posho, tungejaza mafuta magari, tungelala gesti, tungekula. Kwa hiyo ukiacha gharama zile za msururu wangu, muda ambao ningetumia nimeokoa kwa kuruka kutoka Dodoma sharp na helikopta, nikatua pap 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 mikoa minne na nikarudi Dodoma. Kwa hiyo nimelipa posho ya siku moja badala ya siku nne. Hakuna gharama za mafuta, hakuna hela ya kulala gesti, hakuna usumbufu wa siku nne, na kazi imefanyika. Lakini jambo moja zuri ambalo nilifurahia, kelele zao zilisaidia kufanya watu wajiulize kuna nini.
Naam.
Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja sasa, oh, kumbe anwani za makazi. Kwa hiyo hata ambaye alikuwa hataki anasema, oh, kumbe anwani za makazi. Kwa hiyo ninasema kuna ugonjwa huu ambao ni vizuri sana Watanzania tukajiondoa. Yaani leo mtu akiposti akasema bwana, unajua Nape amepata hili, hata ambaye hajui anasema kweli kweli, kama mdundiko hivi. Unajua Dar es Salaam pana mdundiko unapigwa ndi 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 ndi, ukipita nje mtu anatoka anajiunga, hajui ulikuwa wa kikojozi, ulikuwa wa kupongeza mtu, ulikuwa wa kwenda kumsuta mtu, watu wanakwenda nao.
Ndio. Naam. Ndi.
Sasa tuachane na midundiko.
Sawa, tuko na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nape Moses Nnauye, yapo ambayo tunazungumza, lakini pia utayapata katika platform zetu za digital, namaanisha kwamba Instagram, Facebook na Twitter, GoldFM Tanzania.
Na uye.
Lakini YouTube ni Gold TV. Nenda pale, interview yote tutakwenda kuiona. Peter Kimishi yuko vizuri hakikisha kwamba mambo yanaenda sawa.
Naam.
Mheshimiwa Nape, sasa hivi lipo jambo linazungumzwa.
Ndio.
Tozo, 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 tozo.
Kilio.
Kilio.
Mtaani huko hakukaliki.
Umomo kwenye mfano wa mdundiko ambao umeuzungumza, huenda na wengine wanaingia hivyo tozo, tozo, tozo. Binafsi hili kwako mwenyewe, na tumemsikia waziri wa fedha lakini pia waziri wa TAMISEMI wakilizungumzia, ni maoni ya wananchi, walitaka iwe hivyo, lakini mwisho wa siku wananchi wamerudi wanalalamikia. Binafsi kwako umelipokea vipi na pengine ujumbe upi kwako tuupate?
Niseme kwa kifupi kwamba kwanza jambo lenyewe lilipopangwa lilikuwa jambo zuri. Na mtakumbuka tozo ya mwanzo ilikuwa ya simu peke yake. Na kuna matokeo ya ile tozo. Tunazo barabara zimejengwa mitaani, tunayo mashule, madarasa yamejengwa mitaani ambayo zamani ilikuwa tunakimbizana kujenga form 1 darasa la kwanza chekechea. Tunao vituo vya afya, tunao zahanati, tunao hii. Sasa tukaendesha ile kwa mwaka mmoja. Tulipopiga hesabu na kukawa na kelele na wakati ule. Bahati nzuri serikali ya Rais Samia sikivu sana. Wakasikiliza, tukajadiliana, tukaipunguza ile tozo ya kwenye simu kwa 50%. Tukasema kwa kuwa tumeshajenga madarasa kadhaa, tumeshajenga barabara kadhaa, tumeshajenga vituo vya afya na zahanati, tunaweza kuupunguza huu mzigo. Kwa hiyo tukaupunguza kwa 50%. Lakini wakati huo ilipo kuwepo ile tozo, kulikuwa na, kwa sababu ile tozo inatozwa kwenye transaction, kulikuwa na hoja kwamba kuna transactions ambazo zilikuwa hazitozwi, ambazo ilikuwa ni kwenye mabenki na sehemu zingine.
Naam.
Kwa hiyo wakasema basi mwaka unaofuata tupunguze huku, halafu huku ambako kulikuwa hakuna tuweke tozo. Sasa ikawekwa tozo. Nadhani kwenye kuitekeleza kumeleta kelele nyingi. Bahati nzuri mmemsikia waziri wa fedha, wakakutana na wadau wakiwemo hasa hasa wafanyakazi, na hasa wafanyakazi wa kipato cha chini, walimu, manesi, viongozi wao wafanyakazi wakaja na hoja. Wakasema tunadhani hii tozo inaweza kuwa na nia njema, lakini namna inavyofanywa inasababisha baadhi yetu tulipe zaidi ya mara moja kodi ile ile kwa kipato kile kile.
Okay.
Kwamba ninalipwa mshahara wangu, mshahara wangu unakatwa kodi, halafu nikiitoa nakatwa tozo, nikihamishia kwenye simu nataka nimhamishie shangazi yangu na kwenyewe tena.
Naam. Nakatwa tozo.
Tumekaa chini ya uongozi wa Rais Samia akasema hapana, hebu nendeni mkapitie, inaonekana kuna hoja kwenye malalamiko. Ndio maana waziri wa fedha akasema tumeyasikia haya malalamiko, tupeni muda tuyafanyie kazi, tuone namna bora ya kulitekeleza hili jambo. Kwa hiyo kimsingi hakuna nchi inaendeshwa bila kuwa na kodi. Lazima tulipe kodi tupate huduma. Sasa lakini kodi nzuri ni ile ambayo haina manunguniko. Kwa hiyo inapotokea kuna manunguniko, wajibu wa serikali ni kupitia na kuhakikisha kwamba yale manunguniko yanaondolewa. Kwa hiyo mtazamo wangu, naunga mkono msimamo wa waziri wa fedha ambao ndio msimamo wa serikali, kwamba serikali inakwenda kupitia malalamiko yaliyosemwa. Na waziri wa fedha amesema vizuri kwamba watu walikuwa wanasema tuko kimya, tulikuwa kimya tukisikiliza. Tumesikiliza, tumekusanya, tumeelewa, tuachieni tukafanyie kazi. Mimi ni sehemu ya serikali, tuko kwenye mchakato wa kupitia tuone lipi lina malalamiko ya kweli, lipi ni malalamiko ya mdundiko tu. Yale ya kweli tutayafanyia kazi. Na mimi ni matumaini yangu Rais Samia ni ndani ya moyo wake
Naam.
anapenda watu wake na asingependa kuwe na manunguniko na kelele. Tutafikia uamuzi mzuri wa kulitengeneza jambo hili, tuje tulifafanue vizuri, kule pa kuchukua hatua tutachukua, na mimi sina mashaka kwamba wote kama Watanzania. Na bahati mbaya tu ni kwamba jambo lenyewe limepewa pia jina lenyewe tozo katika kutozana, lakini kimsingi tafsiri yake ni mchango wa maendeleo yetu.
Tozo. Naam.
Sasa unachangiwaje, unatengenezwaje, nadhani ni jambo ambalo tunaweza tukalirekebisha.
Tuko tuna mazungumzo mazuri kabisa na waziri na kuna mambo mengi ambayo tunatamani tuendelee kuyafahamu kutoka kwako. Tunatamani tungekuwa na masaa mengi. Lakini eneo la mawasiliano ni eneo lako mkuu.
Ndio.
Na tunaamini kunapokuwa kuna mawasiliano mazuri basi hata kunakuwa kuna ile uchechemuzi ama hatua kubwa ya kimaendeleo. Kuna maeneo bado ni changamoto kwenye masuala ya kimtandao. Tukiangalia hata kwenye jimbo la Mheshimiwa Cherehani kule Ushetu, kuna baadhi ya maeneo bado ni changamoto kwenye masuala ya kimtandao. Wizara mnalishughulikia vipi ili kuhakikisha kwamba mawasiliano, mitandao inafika kwa ukubwa wake na wananchi wanapiga hatua za kimaendeleo?
Na bila shaka hili litakuwa swali la mwisho. Kuna mawasiliano ni uwekezaji.
Ndio.
Yale maminara mnayoyaona, mnara mmoja ule unagharimu milioni mpaka 300 400. Mnara huu mmoja kujenga machuma yale mpaka juu, tuweke vile vifaa ili muanze kupata mawasiliano.
Moja.
Kwa hiyo kwa kifupi, mawasiliano ni uwekezaji. Sasa serikali imewekeza kwa muda mrefu na sekta binafsi imewekeza kwa muda mrefu, na mtakuwa mnajua hasa vijijini serikali tunatoa ruzuku hata kuifanya hizo kampuni iwe ni makampuni ya simu haya ya binafsi, ili aje ajenge mnara kijijini ambako hakuna biashara, inabidi sisi serikali tutoe ruzuku. Kwa hiyo kila minara mnayoiona mingi sana kuna ruzuku ya serikali kwa zaidi ya 50%. Sasa tumewekeza, lakini jambo jema na habari njema, na hasa kwenye jimbo la kakaangu Cherehani, na yeye anajua, mwaka huu wa fedha wa 2022/23 kwa nchi nzima tunaenda kujenga minara zaidi ya tuna minara 488 ambayo tunaipandisha hadhi, ambayo tunaipa hadhi kubwa zaidi. Lakini kuna minara ambayo tunakwenda kuijenga zaidi ya 700 na kitu, ambayo hiyo tunaijenga vijijini na pesa yake tayari imepatikana. Kwa hiyo ni ujenzi unaanza. Lakini ipo minara zaidi ya 200 hivi ambayo imeshajengwa, ilikuwa haijawashwa. Imejengwa, tatizo likaingia hapa katikati, kukawa na tatizo la COVID. Kwa sababu baadhi ya vifaa vile vya kufanya sasa ule mnara uwe active vinatengenezwa nje.
Ndio.
Wenzetu walipoenda kwenye lockdown, uzalishaji wa vile vifaa ulisimama. Kwa hiyo kuna minara zaidi ya 200 na kitu, 190 na kitu, 200 ambayo ilikuwa haijawashwa na imeshajengwa, lakini sasa kwa sababu dunia imefunguka, vile vifaa vimeanza kuletwa na minara imeanza kuwashwa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba hii minara zaidi ya 700, hii mingine zaidi ya 488 na hii minara zaidi ya 200 ambayo tunaiwasha sasa itabadilisha hali ya mawasiliano katika nchi yetu, na jimbo la kakaangu Cherehani tutalikumbuka, na mkoa wa Shinyanga kwa ujumla wake. Tunataka kila mtu asiachwe nyuma, kila mtu akishwe tumemuunganisha na mawasiliano. Mawasiliano ni kila kitu. Sasa hivi ukikatika mawasiliano unaona kama vile hauko duniani. Kwa hiyo tunataka kila mtu apate mawasiliano, apate internet, apate huduma hii, aweze kufanya shughuli zake kwa uhuru.
Ingawa umesema kwamba litakuwa ni swali la mwisho, lakini natamani nichomeke bii yake kidogo tu, sio mbaya.
Kidogo tu ndio.
Basi ruksa la chomeka la mwisho eti kidogo.
Hapa hapa kwenye ukuaji wa teknolojia.
Ndio.
Juzi umeonekana kwenye moja ya kampuni ya simu ukizindua 5G, mfumo ule tuseme kwenye upande wa data tuseme, sijui niseme hivyo.
Ndio. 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 Ndio.
Tuibie kidogo alafu tutakuja kusema, utakuja kutuambia kwenye hatua hii ambayo tumefikia, pengine ndio kusema kwamba Tanzania inaingia kwenye ramani ya ukuaji wa teknolojia kama mataifa mengine, lakini siku ile ilikuwaje? Nini kilifanyika pale?
Okay. Kwanza maendeleo ya TEHAMA ni yanaenda kwa kasi sana. Mwanzoni ilikuwa unaweza kupiga simu tu mkazungumza ya kawaida. Ndio unatumia vitochi au unaandika message. Tumeenda baadaye tukaanza kutumia paka sauti. Naweza nikarekodi nikakutumia ukasikiliza ukanitumia. Tukaenda tukaanza kupiga picha, naweza kupiga picha nikakutumia. Tukaenda tukaanza kupiga video. Naweza mimi leo nikapiga video nikaongea na mtu wa Marekani, tunaonana kwenye simu. Ukiacha hii ya kuwasiliana, lakini teknolojia sasa inafanya mambo mengi sana. Sana tu. Unaweza, zamani ilikuwa watu wanakwenda Ulaya wakirudi wanasema bwana kuna mageti ukipita linafunguka lenyewe. Unawambia haiwezekani. Lakini ni teknolojia hiyo hiyo.
Ni teknolojia inawekewa sense pale, ukikaribia inajua kuna mtu anataka kupita, inafunguka mlango pap, halafu baadaye inafunga. Kwa hiyo imeenda hivyo, inabadilika. Sasa hizi teknolojia zimepewa generation.
Mm.
Ndio maana kuna 2G. 2G manake ni second generation. Halafu inakuja third generation ambayo ni 3G. Halafu inakuja fourth generation ambayo ni 4G.
4G.
Halafu inakuja fifth generation. Kuna watu sasa wameanza kuzungumza 8 generation. Sasa juzi nimezindua generation ya 5. Kwa Afrika sisi ni kama nchi ya 6 ya 7. Wengi hawajafika huko. Hata Ulaya kwenyewe kuna baadhi ya nchi hazijafika huko. Kinachotokea ni nini? Hii generation ya 5 ni generation ambayo uwezo wake ni mkubwa sana. Na sasa juzi tulionyesha namna inavyoweza kufanya maajabu. Juzi kilichotokea, mimi nilikuwa mbali na ukumbi ambako natakiwa kwenda kuhutubia.
Mm.
Wakaweka vifaa kwenye ukumbi mwingine mbali tu, wanaweza wakafanya ukawa Marekani na ukahutubia Tanzania. Halafu vile vifaa vikachukua picha yangu ninavyofanya, vikanipeleka ukumbini. Waliokuwepo ukumbini wananiona niko ukumbini, na mimi nawaona, na tunaweza tukazungumza, na wanakuona kama hivi upo. Wakija kukushika hivi hawawezi kukushika kwa sababu sasa umeletwa image, lakini unaonekana uko ukumbini. Na ndio maana mkiziangalia vizuri zile picha, nilionekana niko ukumbini, na yule wa ukumbini akaniuliza unaniona?
Mm. Mm.
Nikamwambia yes, nakuona, na mimi nilikuwa namuona kama vile nimekaa naye hapa. Kwa hiyo tunaonana, ni teknolojia imefanya hivyo. Dunia tunakoenda wanataka kasi ya mawasiliano iwe kubwa zaidi. Kwa teknolojia ile, kwa mfano ule tulioufanya, rais anaweza kuwa Dar es Salaam akaongea na mikoa yote kwa wakati mmoja na wakamuona yuko kila mahali.
Sawa.
Ndio ilivyo. Sasa ukiacha hiyo ya kuzungumza, teknolojia ile inaturahisishia. Leo ili uende ukazime friji yako nyumbani lazima uwepo physically. Teknolojia ile itatupeleka mahali unaweza ukazima na kuwasha friji yako kokote uliko. Teknolojia ile inatupeleka tunaondoka sasa hivi ukitaka kuweka luku kwenye umeme kwenye nyumba yako, unanunua token, lazima uende physically au mtumie mtu aingize namba.
Mita. Mm. Mm.
Tunataka tuende mahali ambapo huingizi namba, ukishanunua inawaka automatically na unaweza ukamhamishia mtu. Unaweza ukazima umeme wa nyumbani kwako ukiwa ofisini kwako. Ulaya kule ambako baridi ni kali, watu wanazima umeme akiwa ofisini, akitaka kwenda saa moja kabla anawasha ili nyumba ipate joto, halafu anakwenda anaingia. Kwenye afya kuna maajabu zaidi.
Mm.
Tulipo sasa hivi kwa kutumia teknolojia ile, tunaweza kuwa na daktari yuko Ujerumani akamfanyia operesheni mtu aliyoko Dar es Salaam kwa kutumia teknolojia ile.
Mm.
Ni vifaa tu, yeye anakuwa kule anaangalia kila kitu, anabonyeza, ndio ile inaitwa Internet of Things. Ni vifaa, robot zina move, zinachukua dawa, zinakuwekea, zinafanya hivi, zinapasua, zinafanya hivi, zinarudisha, inafanya hivi, jamaa amekaa kule. Lakini na tumefanya majaribio kutoka Zanzibar, hospitali yetu ya Jakaya Kikwete pale ya moyo, wanaweza kutibu watu wagonjwa wakatibiwa wakiwa Zanzibar, daktari akiwa Dar es Salaam. Tumeshaanza majaribio. Lakini kwenye elimu huku ndiko tunakotaka tuwekeze zaidi. Nyie mnajua tuna walimu wachache wa sayansi.
Mm.
Hakika.
Tunaweza tukawa na mwalimu mmoja wa hesabu kwa mkoa mzima ndio the best.
Yes.
Tunamtumiaje? Tunataka akae Kahama afundishe shule za mkoa mzima wa Shinyanga kwa kutumia teknolojia ile. Wote wanakaa darasani, anawafundisha, yeye yuko sehemu moja. Kwa hiyo huko ndio hayo maajabu yanakokwenda. Jana mlinimisi hapa.
Hakika, bwana we.
Tungekuwa na teknolojia ile, ningeweza kukaa Dar es Salaam nikaongea na jamaa Kahama, tukacheza mziki, nikarudi zangu, mimi nikalala na nyie mkaendelea na ya kwenu. Kwa hiyo ndio 5G, ndio muujiza wa 5G.
Mm. Hapo hapo kwenye hiyo hiyo ambayo umetolea mfano kwa jana, ingehusika hiyo ungekuwepo nasi. Tuna mwaka mmoja tangu tumeanza kuhudumu Kahama na maeneo, sasa hivi ni mkoa mzima wa Shinyanga na maeneo jirani, katika mikoa ya jirani nasema hivi. Binafsi tupate angalau kidogo mawili matatu kutoka kwako kwetu sisi, mwaka mmoja Gold FM na kila ambacho umekishuhudia.
Kwanza Gold FM imefanya maajabu sana. Maana mimi ndio waziri wa sekta. Ni kabla ya kuja nilitaka ripoti, kwa sababu huendi mahali bila ripoti.
Ndio.
Ripoti safi sana.
Kazi inakwenda vizuri, mnakwenda vizuri, mnajitanua vizuri, watu wanawapenda, mmewapikwa hata baadhi ya wakongwe hapa. Nilikuwa ninauliza sasa, fulani fulani fulani, sasa bwana, Gold FM ndio mpango wa mjini. Kwa hiyo mmekwenda vizuri sana, na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa kutimiza mwaka mmoja. Ninawatakia kila laheri. Kama serikali tunawaungeni mkono na tuko tayari kuwasaidia kama ziko changamoto za hapa na pale, tutawasaidia kuona namna ambavyo mnazitatua. Nimefurahi pia kuona wengi ni vijana, umri mzuri kabisa. Kwa hiyo mnaweza mkakulia hapa mpaka mkafanya hii kuwa habari ya nchi kubwa kabisa. Asanteni sana.